Hii mashine hapa tumeitengeneza kwa kutumia injini ya pikipiki. Injini ya pikipiki uwezo wake ni cc 150. Tumetengeneza kupitia vifaa vya gari kama difu, hapo tumeweka difu ya gari na nondo na engo line tu ambazo zimeundwa, ni ubunifu tu ambao tumeutumia.
Okay. Na uimara wake sasa ukoje wa mashine hii, utumiaji wa mashine hii?
Huu imara yake ni hali ya juu sana, kwa sababu vifaa vyake kama injini vinauzwa bei rahisi, na huku kwingine hakuna kitu ambacho kinanunuliwa madukani, pengine labda ni nondo, kama kitu kimekatika ni kuchomelea tu na kufanya safety za kawaida.
Okay.
Daudi Chipana, mzaliwa wa Lupeta, Dodoma, Mpwapwa hapa tupo. Hapa tupo. Hii hapa ni mashine ya kulima tumetengeneza hapa sisi wenyewe. Mashine hii tumetengeneza kwa ajili ya kusaidia wananchi ambao wako hali ya chini kuweza kulima kwa siku moja eneo kubwa kidogo. Hii mashine tumetengeneza ndani ya miaka 3 mpaka sasa tunaona tayari imeshakamilika, inaweza kulima kwa siku, inalima heka 3. Tunaomba mamlaka husika, sisi tuko kijijini huku, manake wenzetu ambao wanaweza kwenda kwenye maonesho, watu wa mjini kidogo ambao wanaonekana kiurahisi wanaenda kwenye maonesho. Tunaomba mamlaka husika zitembelee vijijini huku na sisi ziweze kutuwezesha tuweze kwenda kwenye maonesho tukaoneshe vipaji. Tuko wengi sana wao tuna vipaji kijijini, unaweza kutengeneza vitu vya mbalimbali, lakini kutokana na mazingira tunayoishi hatuwezi kuonekana kiurahisi.
Na kaka Shadrack, hii mashine umetengenezea kwa vifaa gani ambavyo kwa umetengenezea?
Hii mashine tumetengeneza kwenye vifaa vya kawaida sana ambavyo nguvu nyingi sana tumetumia nguvu za mikono. Changamoto kubwa ambayo tunaipata sisi vijijini labda ni vifaa ambavyo vizuri vya kuweza kutengenezea hivi vitu ndio tunavikosa.
Okay. Na mpaka kukamilika kwake imetumia gharama kiasi gani?
Hii mashine mpaka imekamilika hapa imetumia gharama kiasi cha 700,000.
Okay. Na wewe kama wewe sasa, pamoja na haya, ni changamoto gani ambazo zinakabili sasa huko kijijini pamoja na utengenezaji wa hizi mashine?
Changamoto ambazo tunakabili kwamba tunakosa vifaa vizuri vya kutengeneza hizi na kuonekana, tunakosa kuonekana kwa haraka, maana kwenye maonesho kidogo unaona wenzetu wa mjini wanaenda kiurahisi na connection nao tunashindwa kufanya kwa sababu ya mazingira tunaokaa huku, tuko mbali kidogo na mjini.
Okay.
Tumeona
Na mtu akisema kwamba utengenezee mashine, mfano akaomba utengenezee wewe kama wewe ya kuuza, ukitengeneza unaweza kuuza kwa shilingi ngapi?
kuitengeneza hii hapa tunaweza kuitengeneza labda tukamuuzia mtu kuanzia labda milioni 2.
Okay.
Ndipo itakuwa imetengenezwa kwa ajili ya biashara, maana nadhani hii imetengenezwa kwa ajili ya kuonekana kwamba hichi kitu kipo na kinawezekana. Kwa kama
Na ufanyaji kazi wake ukoje hii mashine?
ufanyaji wake wa kazi ni rahisi tu, kwamba unatembea kwa miguu, unaendesha kwa kupitia mikono.
Okay. Kama pawatila vile.
Ni kama pawatila.
Okay.
Ndo tunaanza kipindi cha msimu wa kilimo 2021/22, na hapa tuko eneo la ofisi ya mbunifu ambaye ametengeneza mashine ambayo inatumika kulimia. Kwa kweli huyu ndugu ni mbunifu na kwa kweli ameonyesha kitu kikubwa. Hii mashine inafanya kazi vizuri na tumeifanyia majaribio, tumeona inafanya vizuri kabisa na ina uwezo wa kulima mpaka eka 3 kwa siku. Na kwa kweli wabunifu kama hawa serikali iwatazame kwa jicho la kuwasaidia, kwa sababu yeye amefanya, amefika mpaka hapa, akiungwa mkono anaweza akafanya kitu.
Wilaya ya Mpwapwa, mkoa wa Dodoma. Hii mashine, huyu ndugu yetu ni mbunifu mzuri sana, akatusababishia sisi kuweza kupata chombo ambacho kinaweza kikatulimia eneo kubwa kwa wakati mdogo. Tunaomba serikali kama serikali ijaribu kumwangalia ili iweze kumwezesha aendelee kubuni zaidi ya hapa, kwa sababu siku za nyuma tulikuwa tunatumia kilimo cha ng'ombe, lakini kwa sasa hivi hiki chombo kilivyopatikana tayari watu tunakikimbilia kwa sababu kinatufanyia kazi kwa muda mfupi. Kwa hiyo serikali ijaribu kuangalia kumwezesha ili aweze kusaidiwa na mambo mengine.
Kwa jina naitwa Daniel Wimile, naishi Lupeta. Hapa blaza wangu wanajua kutengeneza vitu mbalimbali vya kulimia. Kama mashine hii mnavyoiona inatusaidia kwa mambo mengi sana. Analima vizuri, iko vizuri kiufupi.
Okay. Kwa ni mashine.
Serikali ijaribu kumuona, atuwezeshe na vitu vingine vifuatavyo.
Okay. Ni mashine hizi pekee yake anatengeneza mashine mbalimbali.
Kama mashine za kukoboa mahindi, kupiga mtama,